Sasa huko nimeshika, huko nimeshika.
Mbili zilikuwa saba.
Itakaa hapa hivi.
Tumewahurumia. Hii kitu nakwambia uwazi.
Umewahurumia?
Nikikwambia kama Mzee Mpili walikuwa wanakula saba.
Mama yangu.
Pale ingekuwa vita, sisi tunapunguza idadi. Players wetu wamepiga magoli raundi ya kwanza magoli mawili. Kwamba shusheni mpira, msinde na dabi mzito, tutawamaliza itakuwa vurugu. Mpaka sasa hivi vurugu pale. Kwa lilivyo hatuwezi tena kuweza kuongea kwa hivi sasa. Tutaongea kwa mwaka unaofuata. Tutatengeneza mpira kuliko huu. Ninakwambia mimi kama Mzee Mpili nikiwa mwenyekiti wa wazee. Nakwambia mimi Mzee Mpili nikiwa mwenyekiti wa wazee. Kwa lilivyo ninavyokuambia hiyo siri nyeti, lakini raundi ya pili katika mpira mwaka wa kesho tunaingia dabi katika klabu bingwa. Hiyo shughuli nzito.
Msimu ujao wanasema itakuwa kuna balaa kubwa kwa sababu Mo ameishika timu mwenyewe.
Hata kama kashika Mo alikuwa yupo. Alikuwa yupo Mo. Mo yupo.
Alikuwa mbali na timu wanasema.
Hayupo mbali na timu, yuko nyeti na timu. Yes, ndio alikuwa anasajili. Alikuwa anasajili na alikuwa anasajili Mzee Mpili. Alikuwa anasajili Mo. Kama hivyo wanavyosema, basi ninashukuru, itakuwa vizuri. Tutaonana ndani ya pichi.
Mkutano uwanjani.
Pale pale ndani ya pichi uwanjani.
Ikwiriri umeenda.
Hawa viongozi watano kwa kila tawi, sisi tunashukuru hali ya Yanga iko vizuri, na hata hivyo ndio nataka kuwaelezea watu wa Yanga waelewe tunaingia mwaka mwingine. Tujipange kama tulivyojipanga. Tufanye kazi, na kama injinia anasajili wachezaji lazima tufanye kazi nzuri. Kwa lilivyo na imani wazee wangu, wazee wazangu, kwa kuwa mimi mwenyekiti wao, na imani mpira utakuwa mzuri tu kama kawaida.
Humo ndani ya mkutano watu wategemee kuona kitu gani? Maana tumeambiwa kuna surprise.
Surprise anajua mwenyewe viongozi wake, anajua mwenyekiti Gumbo, hiyo surprise mpya itakuja kuonekana huko ndani. Mimi siwezi kujua kwa sababu hiyo siri nyeti inakuwa hiyo.
Sawa. Kama wazee wa timu nyinyi mmejipangaje kuhakikisha kwamba wanachama wote waliokusanyika mahali hapa wanapata furaha kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya mkutano?
Wao wenyewe wanajielewa kwa si mara ya kwanza walishakuja hapa. Kama walivyokuja tume surprise vizuri tu, mambo yamekwenda vizuri, na ina imani leo mambo yatakwenda vizuri vile vile kama kawaida, hamna shida.
Sawa sawa.
Mzee, umeona upande wa pili kwamba wameanza kupanganya wenyewe, yani mara kuna maneno yameweza kurukaruka, sijui mwekezaji haweki chochote.
Mimi siongei upande wa pili. Listen, kwa kuwa sipendi kuongelea mambo ya Simba.
Lakini si
Mimi kwanza kwangu sipendi kuongelea habari ya Simba. Mimi naongelea brand yangu ya Yanga. Mimi napaisha Yanga. Nilikwenda kule Tabata Azam nikawaambia hizi pointi tulizo nazo msiziamini. Tufanye kazi tuchukue ubingwa. Niliongea mwenyewe, nilitoa nauli yangu nikaenda Tabata Azam, nikatoa maelezo, wakanisikia. Nimetoka Rufiji nikaenda direct kule Tabata Azam, na niliongea nikawaambia mpira Simba anacheza, lakini na wasiwasi Simba kama atachukua ushindi wa pili. Hiyo kitu never. Na kweli imekuwa imetokea lile lile. Ushindi wa tatu Simba, Azam ushindi wa pili. Niliwahi kuliongea kule Tabata.
Ni kitu gani sasa ulikuwa umekiona mpaka ukasema hivi?
Najua kwa sababu upumbavu uko mwingi Simba kuifuata Yanga. Kama unapoifuata Yanga, watu wakikudhamiria wanakumaliza. Ndio tumemaliza hapo.
Sasa hivi ni kama wanapigishana shoti hivi.
Mimi nishapiga shoti washindi watatu kwa ujinga wao. Kwa sababu wao hawakae, wanakaa na kalia kukaa mikao katika hoteli zao kutupiga vita sisi, wanatuletea wataalamu kutuumizia mpaka wachezaji wetu. Mimi niliwaambia Simba kuchukua ushindi wa pili never, ili swala asahau. Ushindi wa pili
Na maneno yako yametimia Mzee Mpili.
nilishaongea na nibi ya jamaa mmoja, niliwaambia Simba tunapiga sijini ya goli 2-1. Na kweli tumepiga hizo hizo 2-1. Mimi nikiongea jambo halipiti pembeni, linapita hapo hapo katikati linapita.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo Mzee Mpili, mwakani watarajie kile cha mwaka huu kuendelea kuwapiga, kuwanyanyasa.
Si mimi hicho siwezi kuongea na iko siri. Ukiongea sana live kwa wakati huu unawaamsha baba.
Unaamsha wanashtuka.